Rugatika, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Tanzania Institute of Accountants, ambayo inajulikana kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania (TIA). TIA ina campus 7 kwa sasa. Tuna makao yetu makuu Dar es Salaam, lakini pia TIA ina campus hapa visiwani Zanzibar. TIA ina campus pia Mbeya, ina campus mkoa wa Singida, ina campus Mtwara, Mwanza na Kigoma. Na tuko mbioni kuanzisha campus ya 8 mkoani Tanga. Kama taasisi ya elimu ya juu, majukumu yake makuu ni kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Na zaidi TIA tumebobea kwenye nyanja za uhasibu, ununuzi na ugavi, usimamizi wa biashara, uongozi wa rasilimali watu, masoko na uhusiano wa umma, uhasibu wa umma na fedha na nyanja nyingine za biashara. Nikianzia katika ngazi mbalimbali ambazo tunatoa, TIA mafunzo yetu yanaanzia ngazi ya cheti cha awali ambayo inaitwa Basic Technician Certificate kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha 4 ambao unakuta wamefaulu kwa masomo, ufaulu wa alama D katika masomo 4 au zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama kuna mhitimu ambaye amemaliza kidato cha 4 ana ufaulu wa masomo 4 au zaidi kwa alama D au zaidi, anaweza akajiunga na TIA. Lakini masomo haya ni tofauti na yale masomo ya dini. Lakini pia tukitoka kwenye hiyo ngazi ya Basic Technician Certificate ambayo ni mwaka mmoja, tuna pia ngazi nyingine ya diploma au stashahada. Diploma hii wanasoma kwa miaka 2. Na ili uweze kujiunga na ngazi ya diploma unapaswa uwe na cheti cha awali, mhitimu wa cheti cha awali au mhitimu wa kidato cha 6 ambaye angalau ana principal pass moja na subsidiary moja. Kwa hiyo kama umepata angalau E moja au ana ufaulu wa E moja na S moja au zaidi ya hapa, anaweza akajiunga pia na kozi ya shahada, ya stashahada. Lakini pia tuna ngazi ya bachelor degree, yani shahada ya kwanza. Ili kujiunga na shahada ya kwanza, sifa yetu kuu ni kuna wale ambao wanakuwa na diploma, ambayo diploma ni ufaulu tunasema akiwa na GPA ya 3.0 au zaidi. Lakini pia tunapokea wale ambao wamemaliza kidato cha 6 ambaye amefaulu kwa ufaulu wa principal pass 2 ambazo zinampa cut off point ya 4.0. Ina maana ninaposema cut off point ya 4.0 inamaanisha ukiwa na A tunaihesabu ni point 5, B ni point 4, C ni point 3, D ni point 2 na E ni point 1. Kwa hiyo kwa mfano kama mhitimu wa kidato cha 6 ana ufaulu wa alama DD au ana CE au zaidi ya hapo, anaweza akajiunga na TIA na kozi zetu za shahada ya kwanza. Lakini pia tuna postgraduate diploma. Postgraduate diploma yenyewe ni mwaka mmoja, ambayo hizi postgraduate diploma zimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wale ambao unakuta kuna baadhi ana bachelor degree lakini ufaulu wake haumwezeshi kuweza kuendelea na shahada ya uzamili, yani master degree. Kwa hiyo hii anaitumia kama ni sehemu ambayo inamsaidia kuvuka ili aweze kupata vigezo. Lakini pia kuna wengine ambao unakuta ana taaluma tofauti. Let's say yeye ni engineer, yeye ni daktari, lakini kwa nature ya kazi zake anazozifanya anahitaji labda afahamu masuala ya manunuzi. Kwa hiyo anaweza akasoma mfano wa postgraduate diploma ya procurement iweze kumsaidia. Kwa hiyo hizi postgraduate diploma zinasaidia katika pia muktadha huo. Pia tuna kozi pia za masters degree ambazo ni kwa ajili ya wale ambao wana bachelor degree au wana pia vyeti vile vya wamefanya ile mitihani ya profession bodies ya uhasibu pamoja na ya ununuzi na ugavi. Lakini zaidi tuna ambacho naweza nikaongea kwa sasa, nipende kuwakaribisha sana wakazi wa Zanzibar hususan Pemba kuweza kushiriki, kuweza kutembelea hivi viwanja vya Gombani. Watakutana na TIA ambao tunatoa pia ushauri wa kozi za kusoma kwa kulingana na ufaulu wa mwanafunzi, lakini pia wataweza kupata taarifa mbalimbali juu ya kozi ambazo tunazitoa, wataweza kujua sifa kwa undani zaidi na wataweza kupata pia masuala mengine ambayo TIA tunahusika nayo.
Wakaribishe sana kujiunga na TIA kwa sababu elimu ya TIA tunayoitoa tunasema ni elimu ujuzi, kwamba sio elimu tu ya kumwezesha muhitimu kuweza kuajiliwa, lakini pia tunampa ujuzi wa kuweza pia kujiajiri. Tuna pia kitengo cha career development ambacho pia kinasaidia kukuza vipaji vya wanafunzi. Unakuta hao wanafunzi wanao let's say anasoma uhasibu, lakini unakuta ana kipaji kingine tofauti. Ni namna gani sasa hivi vipaji viweze kusaidia wanafunzi wetu ili hata anapoondoka pale kile kipaji alichonacho pamoja na elimu aliyoipata iweze kumsaidia. Basi nawakaribisha waweze kuitembelea TIA. Kampasi zetu ziko katika maeneo ambayo ni mazuri, ni tulivu, lakini pia tuna waadhiri ambao wako vizuri, wana uzoefu, wana ubobezi, wana weledi katika kufundisha. Hakika hutajutia kujiunga na TIA.